Diamond Platnumz amtaja Alikiba kwenye show za Wasafi Festival. Hii imekuwa kama mshangao kwa watu wengi. Kwa tunavyojua Diamond Platnumz na Kiba design fulani hivi bwana, ugomvi wao ama bifu lao bado ni la moto moto, ingawa kuna muda linapoa, lakini muda mwingine linazidi kuwa la moto. Hivyo basi Diamond Platnumz yeye alipokuwa akiperform kwenye mojawapo ya show za Wasafi Festival ameweza kumtaja na kumsifia sana Alikiba kiasi kwamba hata mashabiki wameweza kushangaa, lakini King Kiba mwenyewe baada ya kusikia hii ameweza kudondosha dongo na kuweza kumjibu kisailensa. Kama vile ambavyo tunavyojua bwana, Alikiba bwana huaga achezagi bwana na makima kama mwenyewe anavyodai, asije akavuna mabua. Basi bwana, wanaambiwa trend sasa hivi ni kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, huko ni vijembe tu vya kwenye Insta stories. Vijembe vimekuwa ni vingi sana, wanatupiana vijembe vingi kiasi kwamba mpaka Baba Levo ameweza kuingilia kati na yeye na kuweza kumshambulia Alikiba na kudai kwamba Diamond Platnumz anampa heshima yake, lakini yeye Alikiba huaga siku zote ni mtu ambaye anapenda sana utata na ugomvi, hataki kuelewa, anahisi kwamba kama anasnichiwa, kumbe Diamond Platnumz moyo wake ni msafi. Kama tunavyomjua Baba Levo bwana, kwa Diamond huwezi kumwambia kitu. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana na kusema kwamba Alikiba ni mtu wa kufosi sana mabifu, lakini Diamond Platnumz ni tajiri, ana roho ya kitajiri na ana pesa nyingi sana, hataki shida na mtu. Hivyo basi kumtaja kwake sio kwamba inamaanisha kwamba amekosa vya kufanya ama vya kutaja, isipokuwa tu amemtaja kama heshima na kumpa heshima yake yeye kama mtu mkubwa na kiongozi mkubwa wa muziki ama kama icon wa muziki kwenye nchi yetu, kwani hata Diamond Platnumz Alikiba amekuwa akimuinspire pia kwenye masuala mbalimbali ya kimuziki, kwani ni kaka yake, lakini anamheshimu sana hata kwa ukubwa aliokuwa nao, kwa sababu wasanii wengi sana ambao walikuwa kwa kipindi chake wakiimba muziki sasa hivi wameshaishiwa kabisa na kutoka kabisa kwenye ramani ya muziki, lakini Alikiba yeye mpaka leo bado anaendelea kukomaa na sustain na anatoa ngoma hiti, na yeye ametaja miongoni mwa nyimbo ambazo Diamond Platnumz anazipenda ni nyimbo ya Alikiba ya Utu ambayo anaikubali sana, anasema na ni hit song ya mwaka jana na anaikubali sana. Bwana, tukirudi kwa upande wa mashabiki bwana, wameweza kumponda sana na kumvaa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba aache unafiki bwana, wakarudisha zile enzi za penseli na ufutio. Lakini pia wapo mastaa ambao walimpongeza pia Diamond Platnumz kwa kuonyesha kwamba yeye ana moyo. Tumemwona msanii kama Shetta, Juma Jux, Jinako, lakini pia bila kusahau hata Nandy pia ameweza kupenda na kupendezwa na hili, lakini Harmonize kwa upande wake naye aliweza kusimama upande wa Kiba na kuona kwamba Diamond kama design fulani analeta usnichi fulani vina kutaka kujikosha mbele za watu, kwani hiyo ni kawaida yake. Huyo ni Harmonize, yeye kwa upande wake aliweza kutupa kijembe cho kwenye Insta story pale. Lakini kwa upande wa wasanii wengine wanasema ni jambo jema wasanii hawa kuweza kukaa sawa, waongee kimahusiano mazuri ya kimziki ili mziki wetu upate kwenda mbali. Bwana, nakukumbusha bwana, ili kupata taarifa na habari zote za moto kama hizi kila siku, usisahau kugusa neno jekundu hapo chini ulioandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii ili uweze kufika mbali kwa wadau mbalimbali.